Kufuatia changamoto ya ajali za moto katika shule hususani katika mabweni ya wanafunzi, ambapo ripoti mbalimbali zimebaini kuwa uunganishaji holela wa umeme kuwa ni mojawapo ya chanzo cha ajali hiyo ambayo husababisha hasara kwa serikali na jamii kwa ujumla. Sasa tunachoweza kusema ni mwarobaini wa tatizo hilo umepatikana baada ya mbunifu kutoka shule ya ufundi ya Ifunda iliyopo kilomita 45 kutoka Iringa mjini kubuni njia itakayoweza kumaliza kabisa changamoto hiyo. Hapa mbunifu huyo anaanza kueleza kuhusu ubunifu wake na namna gani utakavyosaidia dhidi ya ajali za moto mashuleni.
Kwa majina naitwa Oscar Herman Metwa, mwanafunzi wa Ifunda Technical Secondary School, kidato cha 6 PCM. Kwa mwaka 2019, 2020 hadi 21, shule nyingi zimeripotiwa kuungua kwa moto, ambapo chanzo chake kikubwa ni wanafunzi kujitengenezea short circuit juu ya madari. Hivyo mimi nikaja na ubunifu wangu katika kupambana na changamoto hiyo. Nimebuni mfumo ambao endapo mwanafunzi ataingia juu ya dari, atakata kujitengenezea short circuit, au endapo umeme utazidi, labda mfumo utaungua, taarifa itatuma moja kwa moja kwa kupitia kifaa hapo mbele. Itatuma moja kwa moja utawalani au kwa matroni. Hivyo watakuwa wamepata taarifa kwamba kuna uharibifu umefanyika. Kwenye kutengeneza nimetumia kuna sensors, kuna current sensor. Endapo mwanafunzi atajiunganishia kwamba current inakuwa iflow, ita detect afu itatuma taarifa. Kuna transmitter pia ndani. Nimetumia kama miezi kama 6 hivi, nilikuwa nahangaika natengeneza hii. Nilienda likizo nikahangaika, nikafikia sehemu fulani, nikaja shule nikasapotiwa na shule, nikafikia tena sehemu fulani kama mnavyoiona hapa nilipofikia. Nawaza baadaye hapa ni design circuit ambayo iko complete ianze kufungwa kwenye mashule. Ndio ninachokiwaza na malengo yangu ndio hapo hapo. Kwa hapa hivi nimeassume mfumo ndio uko ndani ya dari. Endapo mwanafunzi atakata basi italia hapa hivi, alafu na huko kama mnavyoona hapa inaandika local connection, kuashiria kwamba kuna uharibifu umefanyika. Italia hadi endapo pale, yani hadi watakapokuja kurekebisha mfumo ambao umeharibiwa. Na huku hivi napo kuna baza, endapo labda yule matron au kiongozi ambaye anakuwa na huu mfumo, kuna kibaza hapa kitakuwa kina mwalati kwamba kule uharibifu umefanyika, hata kama yuko busy na mambo yake kitakuwa kinamshtua kwamba kule uharibifu umefanyika.
Na hapa mkuu wa shule hiyo anazungumzia namna gani wanavyowaendeleza wabunifu katika shule yao.
Vijana wetu hao ambao wamekuwa ni wabunifu kwa muda mrefu, tumekuwa tukijaribu kuwaunga na taasisi zile ambazo zinakuza ubunifu. Kwa mfano tuna chama kinaitwa Chama cha Ubunifu, lakini pia kuna vyuo ambavyo vinachukua wanafunzi wetu. Kwa mfano MUST imekuwa ikichukua wanafunzi wetu na pale Datech imekuwa ikichukua wanafunzi wetu. Lakini sisi wenyewe hapa tunawekea msingi pia kujaribu kuwaunganisha na taasisi ambazo zinakuza ubunifu.